Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, tunaitwa kumsifu Mungu. Mungu alimwagiza Joshua, akamwambia Joshua, Bwana, kuta za Yeriko ndo zile, kama mlivyoona mle ndani kuna majitu minefili, watu wakubwa kuliko nyinyi, mnajiona kama mapanzi mbele zao. Lakini nyinyi nendeni tu mkishangilia. Yaani nendeni msiangalie zile kuta. Msiwaze kuhusu yale majeshi yao makubwa. Msifikirie juu ya ugumu. Ninyi nendeni mkisifu, mkishangilia. Kushangilia ni kumuinua Mungu wako kuliko shida yako. Hallelujah. Kumsifu Mungu ni kumfanya Mungu kuwa mkubwa kuliko ugonjwa ulionao. Kumsifu Mungu ni kumfanya Mungu kwamba yani yeye ni zaidi maradufu ya ulichopoteza. Ni zaidi maradufu ya matukano unayotukanwa. Ni zaidi maradufu ya vita ulionayo. Kwa kadiri unavyoendelea kusifu, Mungu anazidi kuwa mkubwa. Kadiri unavyoendelea kusifu, Mungu anaendelea kuongezeka. Kadiri unavyoendelea kumtukuza, anazidi kuongezeka. Then anajikuta inafika mahali anakuwa mkubwa kuliko kuta. Akiugusa ukuta unaanguka, unaingia ndani. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kwa kuna saa watu wengine wananyanyuka kwenye shida na dhiki yao kwa kumsifu Mungu. Ni nini kinachowatoa wale watu pale? Sio ile kupiga kelele na kusifu, ni kukua kwa Mungu wako. Kadiri unapomsifu, unapomwabudu Mungu, Mungu ndani yako anakuwa. Anakuwa kiwango kwamba mazingira magumu ulionayo hayawezi tena kumaccommodate. Yani mahali kwenye shida ulionayo, yale mazingira yanakuwa hayamtoshi Mungu. Kwa hiyo anayageuza mazingira yafanane na yeye anavyotaka kuonekana kwenye maisha yako. Hallelujah, hallelujah. Maskini mmoja anayejua kumsifu Mungu, kadiri unapomsifu Mungu anakuwa, Mungu anakuwa, Mungu anakuwa. Inafika mahali Mungu akiwa kwa kiwango fulani anasema mimi sio wa kukaa tena kwenye nyumba kama hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa kwenye nyumba kama hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa na mume wa aina hii. Haiwezekani niendelee kusifiwa na mtu mgonjwa namna hii. Ugonjwa unatoweka maana umemkuza Mungu kuliko mazingira, akayabadilisha mazingira yako. Hallelujah. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Kuta za Yeriko ni nene, kuta za Yeriko ni kubwa. Wakamsifu Mungu akaongezeka ukubwa, akaongezeka nguvu. Wakamsifu Mungu akaongezeka ukubwa, akaongezeka nguvu. Ikafika mahali kuta zikaanguka, maana ameinuliwa ambaye kuta haziwezi kumzuia. Haleluya, haleluya. Ni mapito gani unapitia? Unaweza ukamuinua Mungu, hayo mapito yako yakaondoka yenyewe, maana kuna mahali ambapo ugonjwa hauwezi kukaa, maana aliyeko katikati ya hayo mazingira hakaagi na magonjwa. Kuna mahali ambapo dhiki na tabu haziwezi kudumu, pale ambapo Mungu wako anakuwa mkuu kuliko dhiki na tabu unazopitia. Leo tunapelekewa wito, msifu Mungu hata kama unaumwa, msifu hivyo hivyo. Msifu Mungu hata kama una hela, msifu hivyo hivyo. Msifu Mungu hata kama unatukanwa, msifu hivyo hivyo. Unapoanza kumsifu ataendelea kukutukana. Unapoanza kumsifu hali itaweza kuwa mbaya mbaya kidogo. Siku zinavyoendelea kukua, itafika mahali watasema aheshimu.